Nakumbuka ile kwaya yetu ile. Peace, love and harmony. Peace, love and harmony. Mtanisaidia? Msiniangushe. Police killings and police transfers. How fair is it? Polisi walikuja wakafanya operation moja deadly sana hapa Jacaranda. Na kwa hiyo operation walitandika mmoja wetu hapa kama burukenge, na yeye sio wa kwanza ama wa pili ama wa tatu, na tukinyamaza hata kuwa wa mwisho. Polisi hivyo hivyo pia pale Isebania ya Migori tumeona wameua Wakenya wasita, wamewapiga risasi. Sasa kuna watoto ambao watalelewa na watu wengine ambao si baba zao. Hiyo yote ni kazi ya polisi, na sio ya kwanza, sio ya 50, sio ya 100. Lakini tuko na suluhisho hata hivyo. Polisi hapa Kayole, sababu hapa ndio tuko pia, wanazunguka na hiyo Land Cruiser yao wakiokota shilingi 500 500 kwa vijana. Wanakupita kwa barabara, wanakubeba huko shughuli zako. Ukifika station shilingi 500, shilingi 1000 ama shilingi 2000, wewe mwenyewe una kazi, pengine siku ya rent wewe imefika, unalazimishwa kutoa hiyo pesa ndio angalau ukapata hiyo freedom. Lakini haina mambo, sisi tuko na suluhisho bado, sisi ndio vijana hii nchi. Hao polisi pale Kayole station pale pia, hao kukiwa na kesi, kesi iwe ndogo ama kubwa, iwe ni theft, iwe ni rape, hata murder pia nimeona. Wanataka sana, wanahakikisha kesi haifiki kotini. Askari pale wako na ofisi yao pale, inakaa kama darasa ya Kolenyo Primary pale ndani. Hapo ndo wanaamulia kesi. Unapata askari ashakuwa wakili na amekuwa wakili wa mshukiwa, amekuwa advocate. Askari amekuwa magistrate, askari amekuwa prosecutor, askari amekuwa judge, na askari pia pale wamekuwa jury. Wanahakikisha nini? Kesi haifiki kotini. Lakini haina mambo, tuko wengi, hao wako 20 kwa kila station ama 30, na sisi tuko mamilioni. We can deal with them and we shall do that in a cacabonious manner. Wabunge power.
Power.
Wabunge power.
Power.
Haya, sasa sisi kama vijana hapa, sisi tuko na suluhisho. Sababu Kenya inafanya ama askari wanatuzoea hivi ni sababu kila mmoja anaishi kivyake. Ukishikwa huko kivyako hakuna mtu atakutetea, so we are weak. So tunataka tukue united. Na hii ni wito kwa vijana wote nchini. Muungane katika vikundi ya watu 40. Askari akikuja na mjuane na mjue vita. Na mkishajua vita pia mjue kutumia silaha. Mkishajua kutumia hizo silaha pia na nyinyi muhakikishe mmepata hizo silaha muwe nazo. Askari akikuja anashika mmoja wenyu ambaye pia hana kazi, anampeleka station ama anamitisha 500, shilingi 500 ama 1000. Pia nyinyi amkeni, tafuteni huyo askari, mchukue kidine yake mpeleke soko. Askari akikuja venye wanafanya kama kawaida, wanaua mmoja wetu ama wawili wetu ama hivi, sawa sawa. Tafuteni huyo askari pia na yeye mtume kwa baba very fast. Hatutaki ujinga round hii. We are going to be united na tutajilinda, tutalinda mali yetu dhidi ya wakora, tutalinda wasichana wetu na watoto wetu, our daughters, dhidi ya rapists, tutalinda maisha yetu dhidi ya askari, sababu tumeona kwamba hakuna justice hapa. Asanteni.